Kwa kweli mimi nimeshuhudia na naamini kwamba imani inatumika kwa sababu jamaa alikuwa na irizi, na irizi ndani yake kuna fizi ya mtoto, yani meno ya mtoto ambaye bado hajaota na anapanya. Na pia alipopigwa sana alinyang'anywa vile vitu. Baadaye alipopigwa akaona anateseka sana na ameshachoma moto, alitamani kufa. Ila hawezi kufa kama mimi kiimani mimi ninavyojua kwamba huwezi kufa kama una irizi ndani. Wanasema ukishampa mtu aliyopigwa sana afu ana irizi ndani, lazima anywe maji ndo atapike irizi afe. Kwa hiyo huenda ikawa alikuwa anatamani kufa. Kuna mama mmoja alikuwa anamletea maji, nikamwambia ukitaka kijana afe mpe maji, ila kama unataka aishi au maji amwage. Yule mama alimwaga maji. Kwa kweli tukio kwa kila mtu linamuuma sana. Sasa hivi tunazaa na tunalea, hata kama hatuna watoto lakini tunalea. Ila mimi nashauri kwamba watu wafanye kazi. Wafanye kazi, waache kuwa na tamaa, tutafute kilicho cha haki. Yaani ndani ya hiyo irizi kuna vimefungwa fungwa vitu. Ndani kuna fizi ya mtu ambaye ni mtoto mdogo mchanga na kuna panya.
Okay. Mmejuaje kama ni fizi ya mtoto?
Ni fizi kwa sababu sinaonekana meno hajaota. Kwa hiyo inaonyesha ni fizi kabisa mtoto ambaye bado hajaota meno.
Baada ya kutoa hizo hirizi mkafanya nini sasa?
Baada ya kutoa hirizi jamaa alipigwa akawa analegea sana. Baada ya kulegea nahisi kuna kitu bado alizidi kufanya kwa sababu niliona kama vile anacheua. Japokuwa nilikuwa niko mbali kidogo, nilikuwa kama mita 10. Niliona kama vile anacheua.
Na sasa mlivyokamata zile zimetupwa ama zimefanyaje?
Zilitupwa.
Okay.
Na pia baadhi ya watu tunaondoka pale tuliacha panya aliyokauka. Ule panya alikauka, lakini ile fizi ya mtoto inaonyesha kama vile imewekwa kwenye friji. Kwa hiyo ili kusaidia ile isiharibike.
Huyu ni mwizi alikuja na alipofika alishughulikiwa kwa sababu ya tukio hilo, maana yeye mwenyewe alitamani kumjeruhi au kumuua yule mhusika baada ya kugundulika kwamba amefumaniwa katika tukio la wizi.
Alikuja saa 8 usiku. Akapiga mlango, akapiga teke ya kwanza nikahisi labda ni upepo. Akapiga ingine nikasema sasa itakuwa sio upepo, huyu ni mtu. Kwa hiyo kutoka chumbani kuja hivi nikakuta ameshashika TV, kashika na simu kubwa. Walikuwa watatu, wenzake walikuwa pale barabarani wamepaki pikipiki, walivyosikia vile wakawasha pikipiki wakaondoka. Nikabakia mimi pale. Na mkibizana naye yule mwenzangu akashuka kwenye mashamba huko, tukaanza kupigana naye, pigana naye, pigana naye. Ile amenizidi nguvu, akachukua nondo sasa na kisu. Akanipiga nondo mkononi hapa. Akachukua kisu tena nataka nichome, nikampiga mtama akaanguka chini. Kwa ile nini kupiga chini, akasema ile akimbie. Akakimbia na akapita kwenye mashamba, anampigia yule, lakini watu muda wa kuamka. Niko mimi mwenyewe niko na huyu tu. Tuko wawili tu muda huo kuanzia saa 8. Ile inaelekea saa 9 ile sasa. Maana kibizana naye yani mashamba ni kila kitu nikienda napigana naye napangana naye, akinizidi yeye shida yake ni akimbie. Ila mimi kimzidi nataka nimng'ang'ania hapo hapo chini nilikuwa nampigia yote. Nikafika sehemu sasa kama sio shamba tena ni uwazi. Akaniambia sasa dogo njoo tupigane. Si unanifuata njoo. Nikamwambia sasa mtoto kwa nibia unanipeleka wapi? Anambia njoo tupigane, unanifuata fuata.
Wakati huo vitu anavyo.
Vitu kashadondosha kule. Lakini lengo langu si kumshika na simu yangu. Nikaparangana naye muda huo. Parangana naye. Muda huo pia alinizidi kwa sababu alinipiga mitama. Akaning'ang'ania chini sasa akaniwekea magoti hivi mikono, akataka nichome. Nikampangua tena. Sasa nilivyompangua akanishika tena. Alivyoshika nikajiparakata parakata nikaamka na mimi. Akamwambia sasa dogo nakuvunja kichwa. Akanishika sasa kama staili kama kunivunja kichwa sasa nimemng'ang'ania, si nimemshika mikono yake hivi, nani hii kifua yake nimelalia, kwa hiyo yeye akapitisha mikono yake hivi anivunje kichwa, mimi kapangua mikono yake hivi. Kupanua kupangua hivi akanisukuma kule shambani na akasimama. Nikakugia jiwe moja hivi nikampiga saba kwenye nani hapa hivi. Nilivyompiga na jiwe sasa akaanza kurukaruka kuchechemea, nikampiga mtama wa mguu mwingine. Nilivyompiga sasa akawa na stamina yote. Kuna nondo alikuwa nayo. Nondo akataka kunipiga, nikakinga na mkono, umeona? Kakinga ya kwanza, nikakinga ya pili. Hiyo ya tatu sana mimi nikamvaa. Nilivyompiga sasa hapa nikamwambia sasa brother uko unachukua, nikamwambia sasa shika simu yako ondoka sasa. Ondoka sasa.
Wakati ameumia.
Muda wao nimeshamuumiza nimemlegeza, nikamwambia ondoka sasa, simu yako nimekupa. Nipe niondoke zangu. Niache niondoke zangu, nikamwambia sasa sikuachi, nipe simu yangu. Nikaweka simu yangu mfukoni. Akamwambia kwa hiyo niondoke sasa, nikamwambia ah. Wewe ulikuwa niibia, tupigane hapa mpaka asubuhi. Kuna mama moja akaja, ilikuwa ni saa 9 sasa, si kuanzia saa 8. Yaani ilikuwa inaelekea hapa saa 9 kule sasa. Kwa ile ikaendelea nikaja nikamwambia sasa bro nipe simu yangu. Akanipa sasa. Mama akaja sema isio fulani fulani. Muokoeni. Sasa watu wakaja sema ah hizo risasi tumesikia labda ni wajambazi wakapigana wenyewe kwa wenyewe, kwa hiyo hiyo zaidi apigiwa huku. Akamwambia muokoeni jamani, mtu anauliwa huku. Ndio mimi niko kifuani kwake. Sio kwamba mimi ndo nauliwa. Mimi niko kifuani kwake. Akaamka. Sasa alivyonitegua na mimi nani huku. Ah nikasema mimi sikuachi. Wao mashamba tukalaza na mahindi laza mahindi laza mahindi angusha nikuangushe angusha nikuangushe. Baadaye nikamzidi nguvu, nikamlalia hapo nikamkumbatia hapo chini. Mpaka wajamaa wawili wakaja watatu, ndio wakaja wenyewe wakamshika, wakampiga piga sasa wakamweka sakati.
Sasa hiyo kuna giza sasa.
Giza lipo lakini sasa tunaoteana, mnaoteana ile kuoteana eti. Unajua ile kuoteana. Unajua mashambani ile shamba pale kuna mahindi, huwezi kwanza muone mtu. Tunapiga ngumi kwa kukisia. Kalipiga za mdomo, umeona huku? Ni ile yani yeye si anazana. Ndio hivyo sasa tukafika paka huku, maana kwenye kimbizana kimbizana nikafika naye paka huku. Nikamshika, bahati nzuri ndio watu wakaja na wenyewe wakamweka pale chini, ndio wakaja tukamleta paka huku.
Wananchi wenye hasira kali sasa.
Ndio.
Yaani umbali alipokamatiwa ni wapi na hapa ni wapi?
Umbali ni mtaa huu. Ni mtaa huu. Hauna umbali wote wala upande, ni mtaa huu.